Popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hujambo na karibu kwenye ripoti za Bwigane TV. Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la New Amaan Complex katika visiwa vya marashi ya karafuu hapa Zanzibar, hususan ni Unguja, ambapo nyasi za dimba la New Amaan Complex hivi leo zitakwenda kutimuka vumbi mara baada ya wababe wawili kukutana katika fainali ya kombe la Muungano Cup. Wanakwambia fahali wawili wapiganapo basi zinazoumia ni nyasi. Tuko hapa ukitazama nyuma yangu ni mashabiki ambao wanaendelea kukata tiketi tangu hapo jana, ambapo mwitikio umeonekana kuwa wa aina yake na umeonekana kuwa mkubwa kutokana na watu kuja mamia kwa maelfu. Tangu jana majira ya saa 9 alasiri watu wamekuwa wakikata tiketi na kutaka kuwa na kiu ya kutaka kushuhudia mchezo huu wa fainali. Hii ni dabi ya Kariakoo, double derby in one week. Dabi mbili katika wiki moja ambazo leo hii wanashuhudia dabi ya Kariakoo ndani ya dimba la New Amaan Complex, lakini tarehe ya 3 ya mwezi wa 5 kutakuwa na dabi pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo Simba na Yanga watakutana kwenye mbilinge mbilinge za NBC Tanzania Bara, ambapo mashabiki watatazama mechi hii. Brother Kwema, Naona umewahi kuja kuchukua tiketi, pengine nini kiu yako kuelekea mchezo wa leo?
Kwema. Subiri mara moja, subiri. Nitakupigia. Kiu yangu ni kuona ushindi kwa timu yangu.
Bila shaka wewe ni shabiki wa timu ya Wananchi.
Ya, sawa sawa.
Wananchi ni wakoloni wa ligi, wameitawala kwa miaka 30 wakichukua ubingwa huo, lakini ni mabingwa watetezi wa kombe la Muungano.
Sasa.
Pengine unatarajia kuiona Yanga hii ikicheza kibingwa leo?
Natarajia kuiona hivyo kwa sababu watani wetu tulivyokutana kwenye ligi timu yetu ilikuwa haipo vizuri. Lakini toka aje kocha Mwalimu timu yetu sasa hivi imekaa kwenye mstari na leo nategemea ushindi, tena ushindi mzuri tu.
Pengine ungetamani kuiona Yanga ikishinda mabao mangapi hii leo?
Leo kwa utabiri wangu mie tunaweza kushinda mawili tu.
Mawili.
Kama tulivyofunga Azam 2-1 na hawa hivyo hivyo.
Watu wanakwambia mlibahatisha sare katika dimba hili, leo wanakuja kuwaonyesha kazi.
Kwa mechi ile mimi sikatai. Kwa mechi ile kweli tulibahatisha kutokana na timu yetu ilikuwa haipo katika kile kiwango kwa mechi ile. Lakini kwa sasa hivi timu imerudi kwenye mstari na timu inacheza vizuri tu.
Mnasema timu imerudi kwenye mstari, lakini bado mnasumbuliwa na majeruhi.
Majeruhi wapo kama Mohamed Hussein, lakini nini Job, lakini zote wote ya background yao ipo.
Jobu,
Nini tunaita watu wao ambao hawaja kurecover zile nafasi zao wapo. Tena wanacheza vizuri tu.
unaiona Yanga ikitamba kwa Simba hii bora ambayo ina akina Anicet Oura, Libasse Gueye na wengine.
Naona hiki namba sana. Hamna mtu akutushughulisha hata mmoja.
Selemani Mwalimu akutishi.
Hamna hata mmoja.
Pengine ungetamani kumuona mchezaji gani wa Yanga Afrika akiingia nyavuni leo?
Prince Dube na Allan Okello.
Prince Dube, Allan Okello wanakupa burudani.
Hawa watu hawa leo yani Dube lazima aingie kwenye nyavu.
Pengine utajisikiaje endapo usipoona Yanga akitoa ndoo hii?
Nitajisikia vibaya. Nitajisikia vibaya sana tu. Lakini kwa kikosi kilivyo na kwa jinsi wapinzani wetu jinsi walivyo, mimi nina imani tunashinda mapema tu leo.
Vipi neno lako kuelekea kwa mashabiki na wapenzi wenzako wa Yanga Afrika?
Mimi wapenzi wenzangu wa Yanga na washabiki wote wa mpira Tanzania, nawaambia wafike Amani mapema tu, na ambao hawapo Zanzibar au wako mbali kidogo na uwanja wa Amani, naomba wafike mapema tu kwenye TV zao kuangalia burudani ya wananchi.
Basi sisi tukushukuru sana. Asante. Huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anaonyesha kukubaliana na kuisapoti timu yake kwamba ni moja ya timu ambayo itatoa ubingwa hii leo. Lakini tuko na hivi ndivyo ambavyo mambo yanakwenda katika dimba la New Amaan Complex. Endelea kushuhudia wananchi na mashabiki Wa mpira wa miguu wakikata tiketi. Mimi ni Atanas Kapina, nyuma ya kamera ni Hussein Boli, lakini tunapewa nguvu na SAS Logistic. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo nyumbani Tanzania, usafiri wa anga, usafiri wa ardhini na usafiri wa majini. Ukitaka kusafirisha basi watafute SAS Logistic, namba zao ziko chini hapo. Asante sana, wakati mwingine.